Bobu ni headphone rafiki yangu, kama headphone mshikaji wangu.
Sasa headphone zangu mimi zinakuhusu nini?
Ah, acha kuwa bwana, mambo gani ya kitoto unafanya bwana hayo?
Ah, bwana wewe, sema kilichokuleta, mambo yangu mimi hayakuhusu.
Ya. Mbabe mbabe kishenzi rafiki yangu.
Asili yangu bro, vipi?
Ah, sema nini? Ni track basi nakwambia siku ile ni azime basi.
Taki gani?
Si track nyekundu yenye ufuto wa blue.
Badi mimi na wewe wapi na wapi kuvaliana nguo?
Nitaibana ile.
Badi. Yaani nguo yangu mimi nikupe upeleke kwa fundi ukabani, alafu mimi siku nikihitaji.
Mimi sitaitatua tena afu nakurudishia.
Badi.
Yaani sitaikata, nitaibana pindo la hivi afu naitatua.
Unajua bei ya ile nguo, unajua thamani ya ile nguo, unajua nimenunua wapi mimi wewe? Acha masiara wewe. Alafu wewe mtoto wa kiume Badi. Hizo pigo za kizamani. Tafuta hela, kuwa na vitu vyako, hata mambo ya kuombaomba kutegemea vya watu.
Zunga ndo maana kuniambia hayo.
Wewe bwana wewe. Unataka nikwambie nini?
Zu.
Bwana wewe. Utapangwa kiwese mjini hapa wewe, lazima tu vitu vya watu.
Hiyo miguu tuitaoza bwana. Kitu gani? Mwe.
Yaani huyu mme wangu mpaka saizi hajafika jamani. Tutaenda saa ngapi sasa huko? Yaani naanza tena kutoka hapa kumfuata nyumbani haiwezekani jamani. Namsubiri hapa. Yaani jamani, huyu mwanaume mpaka saa hizi kweli hajaja. Ngoja tu niongee na mchepuko wangu hapa. Ili akichelewa mimi naenda zangu kwa mchepuko, sifanyi kazi hiyo. Mambo gani haya? Yaani we mtu mpaka saa hizi tumeongea, tumekubaliana. Nimpigie zangu hapa akanipe maraha mie. Maana huyu naye mbona kama hapatikani? He, jamani.
Kuja kwenda kuwatambulisha kwa wazazi. Mama naleta mke. Nimeuza mpaka mashamba, alikuwa nikataza ndugu zangu bwana, hawa wanawake hawaeleweki wa mjini. Kumbe ndivyo ulivyo kweli. Dakika chache hizi nimetoka kuongea nawe kwenye simu unasema nakuja. Sasa hivi tu dakika chache hizi unapiga mchepuko tena. Wewe mwanamke wewe, una pepo gani wewe?
Mume wangu, punguza jazba baba.
Ah, tatizo la ueleweki wewe mwanamke, kumbe ni malaya. Una pepo gani wewe mwanamke wewe? Unawaza vya kwenye suruali tu. Basi ndo kazi yako yenyewe hii. Eh?
Sasa mume wangu Mume wangu unanifokea.
Shetani gani aliyekuingia wewe? Ya nimeingia hasara naam. Ah, sasa tutaongea nini wewe sasa hivi?
Unanifokea bure. Huyu Mchepuko ndo jina lake, anaitwa Mchepuko.
Ah. Nani?
Huyu ndiye kwa naongea naye. Hilo ndo jina lake alilopewa na wazazi wake, anaitwa Mchepuko.
Ni wa kike wa kiume?
Ni wa kike mume wangu. Mimi siwezi kuwa na mwanaume yoyote zaidi yako.
Eh?
Hala. Nikatafute nini kwingine mume wangu, kila kitu unanipa. Eh?
No, no, no.
Yaani kila kitu baba unanipa. Eh?
Yaani mapigo ya moyo yalienda kasi.
Uko peke yako baba, unanimiliki mwenyewe.
Yaani jaziba ikapanda, yapanda jaziba.
Ah bwana, usiwe hivyo. Uko mwenyewe, uko peke yako baba.
Haya.
Jiamini.
Hamna wewe unanidanganya wewe.
Sikudanganyi bwana.
Eh? Ha?
Eh?
Mapigo ya moyo kama yameenda kasi.
Hamna, usijali.
Sasa nikasema jaziba ikapanda, inapanda sasa mama nyumbani akusubiri. Sasa tunaenda kwa mama.
Eh, twende.
Eh?
Twende baba.
Ana meremeta.
Ana meremeta.
Eh, ana meremeta.